Hii hapa ni posti ya mwisho kabisa ya wiki hili ambayo ameposti Faymah, na baada ya hapo kuposti tena ndani ya siku 6. Lakini caption aliyoandika katika hii picha ya Faymah iliweza kuleta gumzo kubwa sana, kwa sababu alikuwa anajinadi kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye anapendeza zaidi Bongo, East Africa, Tanzania. Yeye ndiyo mwanamke ambaye anaongoza kwa kustyle, kwa kuvaa vitu ambavyo vinaendana na style, vitu ambavyo vinaendana na wakati. Kiukweli kabisa yeye si peke yake ambaye anajisifia. Ukiingia kwenye Instagram, watu wengi sana wanasema kitu ambacho Rayvanny sasa hivi anakosa, anamkosa mwanamke ambaye alikuwa ni best designer, mwanamke ambaye alikuwa anapendeza sana, mwanamke ambaye anajijali sana. Tangu Rayvanny aweze kuwa na mahusiano na Paula, na yeye muonekano wake kidogo sasa hivi Rayvanny umekuwa ni hafifu, umekuwa ni muonekano ambao haung'ari kama kipindi kile ambapo alipokuwa na Faymah. Watu wengi wanasema Faymah alijitahidi sana kumpendezesha Rayvanny, na mbaya zaidi wanasema kwamba Paula hajui kuvaa kama ambavyo Faymah anajulia. Faymah anajipatia sana mavazi yake, namna ambavyo anavaa, lakini pia ni mtu ambaye ni mtu wa design, na hivyo hivyo pia Faymah ni mwanadada ambaye anapendelea sana kuingia location na kupiga picha, na anahakikisha kwamba picha zake ni nzuri kabisa. Sasa leo hii Faymah amemkalia kohoni mwanadada maarufu sana kutoka Marekani, mwanamitindo ambaye anafahamika kwa jina la Kim Kardashian. Kwa namna ambavyo Faymah ameposti picha yake ya jana, ni picha ambayo ameposti ilikuwa ni TBT, ni picha ya zamani kidogo, ni picha ambayo Faymah ameamua kuireposti tena kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii picha Faymah alivalia nguo ya papo, ya rangi ya papo, na ilikuwa ni picha ambayo amepiga toka mwaka 2020, lakini style ya hii nguo ilikuwa ni style ambayo inaziba sura yote, inaziba kuanzia usoni mpaka miguuni. Hiyo ni picha ambayo Faymah alipiga mwaka 2020, lakini sasa hivi imekuwa ni style ambayo inaongelewa sana mwaka 2021, haswa pale ambapo ameonekana Kim Kardashian ameonekana amevalia nguo kama hiyo hiyo ambayo Faymah alivalia, na sura yake ilikuwa imezibwa, na alikuwa amejiziba mwili mzima kuanzia surani hadi utosini. Hivyo basi kupitia Instagram Faymah ameweza kuriposti tena picha yake ya zamani ambayo na yeye alivaa kama Kim Kardashian. Sasa kwa maana hiyo Kim Kardashian yeye ndiye aliyemuiga Faymah. Of course tumemwona Kanye West pia ambaye ndio aliyekuwa mume wa Kim Kardashian, pia ana style ya kujifunika sura nzima, lakini kwa mantiki pamoja na maana halisi ya Faymah kwamba yeye alizijulia hizi style toka zamani, kwa sababu picha za Faymah hizi ni za zamani kidogo, ni picha za mwaka 2020, lakini Kim Kardashian pamoja na Kanye West wamekuja na hii style hivi karibuni, na ni style ambayo sasa hivi inaongelewa zaidi. Basi Faymah akaamua aposti na pale chini akasema hii ni picha ya mwaka 2020. Hii yote Faymah ametaka kutujulisha kwamba haya mambo yeye alianza kitambo sana, mambo ya kujifunika sura nzima yeye alianza kitambo sana, wakina Kim Kardashian pamoja na Kanye West huenda wanafuata. Hii picha imezua gumzo kubwa sana kwa sababu kila mtu anamuuliza Faymah kwamba maana yako ni nini, maana yako na mkomoa Kim Kardashian au inakuwaje, kwa sababu haukuposti hii picha siku nyingi, na una maana gani ya kuandika tarehe uliopiga au ulioposti hii picha, kwamba maana yako yote tukujue kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii style au inakuwaje. Hiyo ndio issue ambayo inaongelewa sana kupitia Instagram, lakini yote kwa yote Faymah ndiye mwanadada ambaye anatamba sana kwa fasheni pamoja na style mbalimbali nchini Tanzania kwa sasa hivi. Ukiangalia wanawake wengi hawapo active kama ambavyo alivyo Faymah. Faymah anapiga picha mbalimbali, anapiga picha nzuri kabisa ambazo zinavutia watu wengi, lakini cha muhimu zaidi Faymah anaigwa na watu wengi, watu wengi wanamkopi namna ambavyo anapiga picha zake na style pamoja na mitindo mbalimbali ambayo anapiga nayo, watu wanamuiga. Wiki iliyopita kuna picha ambayo alipiga Paula ambayo amezungukwa na karata kwenye mwili wake, Na hizi picha watu wakasema ameiga pozi la Faymah kwa sababu Faymah kuna picha kama hizo hizo ambazo amezungukwa na dola za Kimarekani. Sasa hivyo watu wakasema kwamba Paula amemwiga Faymah kuchanachana kalata na kuzungukwa katika mwili wake. Hizo ni picha au ni namna ambavyo ameiga kutoka kwa Faymah. Basi ni kuachia hapo chini kuna uwanja wa comment, utacomment lolote unalojisikia na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante.